Kule kuna miti fulani hivi unachukua, una majani yake marefu kama vile umekaa kama mchaichai, lakini ukipunga hivi mbu wanakufa, wanakufa wenyewe na ile harufu kabisa, hawapatani. Wanauita mwinga mbu au mfukuza mbu. Usije ukafikiri mwinga jini, kuna mti maalum unaitwa mwinga jini. Nyewe waganga mnajua, mimi sijui sana mambo ya mwinga jini, lakini kuna mwinga mbu nao vile vile. Kwa hivyo viko vitu vya kufukuza wadudu na vingine vya kuondoa mambo kama hayo. Kwa hivyo itafaa kuvaa hariri mtu kwa sababu ya kuondoa huo mwasho, hata kama ni mwanamme, ingawa msingi wake ilikuwa ni haramu. Ndio tunarudi pale pale, tunasema sheria ya Kiislamu imetuonesha wazi kwamba uharamu wa kitu utaondoka ikiwa kitu kile kitakuwa ni cha lazima kutumika kwa ajili ya kuokoa maisha ya mtu au kutengeneza maisha yasiokuwa na bughdha. Sio kama hivyo sasa, kuvaa hariri hatakiwi mwanamme, lakini ikiwa sana mwasho na mwasho unamletea bughdha, kwa hivyo karuhusiwa. Dhahabu, mwanamme atakiwa avae dhahabu, lakini ikibainika kwamba amevunjika kwenye mfupa au kwenye meno, amechanika kwenye ufizi, lazima awekewe kitu cha dhahabu ndo usalama wake upatikane. Atawekewa kitu cha dhahabu au cha fedha, itafaa, kwa sababu sasa ni dharura na ndio Uislamu unavyosema. Lakini tukifika huko watu wengine wanakuwa sijui watu wa aina gani, wanaona kama jambo haliwezekani kabisa. Hapana, Uislamu uko kwa ajili ya maslahi ya mtu. Walaqad karramna bani adama, tumewapa heshima zaidi binadamu katika viumbe wote. Kwa hivyo yote atafanyika kumweka binadamu katika hali nzuri wakati huo inapohitajika. Hadithi ya moja tukaweka kwenye mlango. An Anas radhiallahu anhu qala rakhasa Rasul sallam lizubairi wa Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhuma fi lubsi alhariri lihikkatin kanat bihima muttafaqun alayhi. Umeona kazi hiyo? Kutoka kwa Anas radhiallahu anhu, maarufu mwana kindakindaki, mtoto wa Madina, qala, kasema Mungu amwiradhi, rakhasa, ameruhusu. Unaona maana ameruhusu, maana kimsingi ilikuwa ni katazo. Kwa hivyo inakuja kutoka ruhusa tu kwa mazingira maalum, isizidi yale mazingira yaliyotolewa ile nini, ile ruhusa. Rakhasa Rasulullah, aliruhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam lizubairi, kwa ajili ya bwana Zubairi, bila shaka Zubairi ibn al-Awam ndo maarufu anajulikana, wa Abdurrahman bin Auf, watu wawili hawa radhiyallahu anhuma, Mungu awe radhi, watu wawili masahaba hawa, fi lubsi al-hariri. Na unaona lam kaitia dhumma hapa kwangu lubsi, Na inajuzu katika lugha kusema labsi, kama ile kule hika na haka zote, lakini inategemea fasaha ni ipi na iliyotumika ni ipi, Lakini katika lugha hujakosea sana ukisema labsi al-hariri na lubsi al-hariri. Lubsi ndio inayotumika zaidi kuliko labsi. Wabara wanaelewa, machifu na waliobakia wenye hadhi za kichifu mpaka leo, ngozi ya chui, ngozi ya simba ndio mkeka wake. Inakaushwa ile nani, afu inakuwa mkeka, watu wanakalia. Sasa Mtume amekataza kutandika hizo ngozi za chui na kupanda juu yake, yani akimpanda mnyama wanafunika, inakuwa soji lao ni ngozi ya chui au ngozi ya simba. Lakini ilikuwa ni sehemu ya fahari na ule utemi kujionyesha wao ndio barabara. Mtume kakataza, sijui kwa misingi ya kibri au vipi, tuone huko mbele. An Muawiya radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tarkabu al-khazza wala an-nimara, hadithun hasanun rawahu Abu Daud wa ghayruhu bisnadin hasan. Kutoka kwa Muawiya, Mungu amradhi, amesema, kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam la tarkabu al-khazza, msipande hariri. Khazz ni aina fulani ya hariri. Chini namba 3 akasema al-khazzu as-suruju al-mughashatu, bimasoji yaliyofunikwa na hiyo hariri. Khaz ni aina fulani ya hariri. Alafu akasema wanimar, na hivyo vigozi vya chui, ngozi za chui msipandie juu yake. Hadithun hasan rawahu Abu Daud wa ghayruhu bisnadin hasan. Alafu chini, wewe Allah, lakal hamdu, zako shukrani au zako wewe sifa. Anta kasautanihi, wewe ndo umenivisha hiki. Kasautanihi fi'lun wa fa'ilun wa maf'ulu al-awwal wa maf'ulu thani. Kasautanihi, hicho nacho Kiarabu, umenivishacho. Kigumu kidogo. Kasautanihi, umenivishacho, yani umenificha, umenivisha kitu hichi, umenivika kitu hichi, umenivishacho. Kiarabu cha Kikuraishi hicho kigumu sana. Hata sisi kwenye kufungisha ndoa tuna njia zote mbili. Kuna wengine wanasema nimekuozeshaye, Na yule anajibu nimemuoa ye, Ndo zawajitukaha, sema tazawajituha, Na wengine wanasema nimekuozesha, nasema nimemuoa. Zawajtuka iyaha bihukmi kitabillahi almunazzal wa sunnat nabiyhi almursal, Nimekuozesha alafu nasema mimi nimeoa. Zote zipo kumfanya yule mafuulu thani ka muttasil au kumfanya munfasil, yani kaungana na kile kitendo au anaweza kukaa mbali na kitendo. Kwa hivyo hapa akasema kasautanihi, angetumia Kiarabu chingine angesema kasautani iyahu, kwa kutenganisha, hiyo ni infisali, na vyote ni Viarabu. Katumia hichi kasautanihi, umenivishacho, umenivikacho, yani umenivisha kitu hichi. As'aluka khairahu, na kuomba khairi yake, wa khaira ma sunia lahu, na khairi ya kilichotengenezewa, yani khairi ya kitu hichi nipate, na yale madhumuni ya kutengenezwa kitu hichi yawe yana khairi, kwamba mtu apendeze, awe na heshima, awe na hadhi. Haya ndio madhumuni ya nguo. Wa a'udhu bika, na najikinga kwako, min sharri, na shari yake, wa sharri ma sunia lahu, na shari ya kilichotengenezewa, kama kuvaa ili wadharau wenzako, uwe na kiburi, hayo niepushe nayo. Nivae nipendeze, niheshimike, sio nivae niwe na nyodo, niwe na maringo, nidharau watu. Kwa hivyo dua ina mantiki nzima ya maadili mema katika nini? Katika mavazi. Maana watu huvaa wakapendeza, lakini madhumuni ya kupendeza yanakuwa tofauti. Tu wakati mwingine baadhi ya mashehe wanawasema sana akina mama. Ni kweli kwamba wakati mwingine kwenye harusi wanawake wanapovaa havai tu wapendeze, wakati mwingine anavaa kwenda kuwakoga wenzake. Kiswahili cha zamani nasema kwenda kuwakoga, yani kuwatambia. Na akifika anajiangalia alipopendeza, alafu anachunguza. Wakati mwingine anamwambia shoga, hebu zunguka zunguka ukatazame kuna mtu anapendeza kuliko mimi. Tena yule mpambo wake anakwenda akazunguka, umefunika shoga, usio na wasiwasi, ni wewe tu kwenye shughuli hii. Basi kichwa kinajaa upepo karibu na baluni, huenda akaruka akapaa kabisa kwamba ni mimi, ni mimi, ni mimi mwanzo mwisho. Tena akija mtu anaanza kumtazama kutoka chini mpaka juu kwamba hajapendeza, akapendeza yeye. Nyo, mnakwenda kwenye shughuli za watu nguo hamna. Maneno kama haya. Na wako wanaume nao wanachukua fikra kama hizi za kike. Inakuwa naye akifika mahala anaangalia, nani kapendeza kuliko mimi hapa nani? Alikuwa hapo kiongozi mmoja katika bara la Afrika kwenye nchi fulani. Ilikuwa akaenda kwenye shughuli na nini, au ukapatana baraza la mawaziri au anasafiri, anamtuma mtu katika pambo wake, hebu kakague kuna mtu kapendeza kuliko mimi. Akimuona ambia fulani, ambia mwite kuja. Eh bwana, nenda kabadilishe nguo, usivae nguo nzuri za kupendeza kuliko mimi. Utaonekana wewe ndo rais. Rudi kabadilishe nguo. Kwa hivyo anaingia chooni, jamaa anabadilisha nguo ili asipendeze kuliko nani? Kuliko rais. Kwa sababu yeye ni rais. Alikuwa katika hizi nchi za Afrika imetajwa kwenye ripoti kwamba alikuwa na tabia kama hizo. Sasa mwanamume kuwa na tabia kama hiyo inakuwa kidogo si kitu barabara. Basi ndio hivyo tena. So kunyoosha kutuzima maana kule kupumzika tu. Ndio istija, kulalia ubavu, unapumzika kidogo kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya baada ya kusali sala za usiku, anapumzika kidogo, ananyosha, analalia ubavu kusubiri alfajiri. Yani mapumziko mafupi yani, Na namna ya kulaza ubavu ndio kujinyosha au kulalia ubavu. Istija ni kulalia ubavu katika matumizi ya dini ya Kiislamu. Ukizungumzia istija maana yake kulalia ubavu, isipokuwa katika mlango wa hija tu. Katika mlango wa hija unaweza kulikuta neno istija ikawa maana yake ni kuacha bega moja wazi wakati wa kuzunguka kufanya tawafu, au wakati wa hija ule kuliacha bega moja wazi kwa mwanamume, kule ndio inaitwa istija. Walquudu, na kukaa kitako, walmajlisi waljalisi, na kikao na yule unayekaa naye, waruya, na mambo ya ndoto, ukiota nini ufanye. Walquudu, na kukaa kitako, adabu zake, walmajlisu, na kikao, waljalis, na mtu wa kukaa naye, waruya, na ndoto. Hayo yote adabu zake zinakuja, kama umeota na nini ufanye. Hadithi ya kwanza kabisa ya mlango huu, anil Bara bin Azib radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Bara bin Azib, Mungu amradhi na baba yake, kala, kasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha awa ila firashi, alikuwa Mtume sallam anapokwenda kwenye malalo yake, awa ila firashi, indhamma ila mafrushi, anakwenda kwenye malalo yake, yani kwenda kulala, nama ala shiqihi alayman, hulala kwa ubavu wake wa kulia, upande wake wa kulia, analalia upande wa kulia, anauacha moyo unafanyaje? Unapiga huko kwenye upande wa kushoto, kuliko kuulalia nini? Kuulalia moyo, anaukandamiza. Ni jambo hili Kidaktari lina maelezo kidogo. Mtu mwenye presha ya kupanda anashauriwa wakati presha yake iko juu alalie ubavu wa kushoto, kwa sababu ule moyo anaukandamiza kidogo. Ndio maana wakati mwingine wanapewa kitu kufunga hapa, kama kitu fulani wanafunga pira hapa moja, wanalifunga hivi kwa huko kama mkanda kuzuia mapigo ya moyo yasende juu. Wakati mwingine anaukandamize tu kwa mkono, anauvuta hivi, anaubinya kidogo hivi, anasubiri kama sekunde dakika hivi, ikiwa mapigo ya moyo yamepanda sana. Lakini mtu ambaye ana presha ya kushuka, yani moyo wake haupigi sana, ni hatari mno kulalia ubavu wa kushoto, kwa sababu tokea hapo moyo haupigi sawa sawa, halafu naye anauongezea mzigo, kwa hivyo anaweza akajiletea mashaka. Lakini kama iko juu presha yake si tatizo kubwa. Lakini katika hali ya kawaida tunasema watu hawana presha za kupanda wala za kushuka, wako kwa kawaida. Kwa hivyo sunna ni kulalia ubavu wa kulia, akauachia moyo unapiga unavyostahili. Tumefahamiana? Kwa hivyo isipokuwa kama daktari kakushauri kutokana na hali ya presha yako, lakini kwa kawaida sunna ni kulalia ubavu wa kulia. Ndio hiyo.